Young Africans baada ya ushindi wa mabao mawili dhidi ya Namungo. Mchezo uliopo mbele ni wa ligi ya mabingwa barani Afrika Waarabu kutoka Algeria, Mosharji, ambao mchezo huo unatarajiwa kufanyika Disemba 7 katika uwanja wa Juliet 5. Taarifa njema katika mchezo huo, MC Alger hawaruhusiwi kuingiza mashabiki, hivyo watacheza bila mashabiki wao kutokana na kupewa adhabu hiyo na CAF. Wananchi wanatakiwa kupata matokeo ya ugenini baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa Young Africans wawe makini navyo ni hivi hapo, kutokana kwamba wanatakiwa wapate ushindi huko ugenini mara baada ya kupoteza mechi ya kwanza ambayo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa walipokuwa wamewakaribisha Al Hilal Omdurman kutoka huko Sudani. Lakini hapa mechi ambayo itafanyika Disemba 7 inawalazimu mechi hii kushinda, na wamekuwa pia na wakati mzuri kwa sababu mechi hiyo haitakuwa na mashabiki kama jinsi ambavyo CAF wamewafungia MC Alger kuingiza mashabiki katika uwanja mara baada ya kufanya vurugu. Vitu ambavyo vinazungumziwa kwa sasa kwa upande wa Young Africans katika eneo la ulinzi. Nafikiri Yanga wanapaswa kuongeza center back mwingine ili kuboresha eneo la ulinzi pale Coastal Union. Namuona Lameck Lawi anastahili na anafaa sana kuongeza nguvu kwa sababu nimemwona Dickson Job, Ibrahim Bacca plus Bakari Mwamnyeto hawatoshi katika eneo la center back. Eneo hili linahitaji maboresho makubwa, lina mapungufu. Viongozi wa Yanga na waita mara tatu kuwa mnahitaji kubeba ubingwa wa CAF Champion League. Sasa bila kuwa better less the defense, muundo bora wa ulinzi kuwa ngumu mno kufikia malengo. Beki wa kati Lameck Lawi anafaa sana kwa sababu ni kijana mwenye umri sahihi kabisa, yani anafaa mno. Dirisha dogo la uhamisho inatakiwa mfanye kitu kwa sababu ya mwamba huyu. Bana, kuna taarifa ambazo zinakuwa zinasambaa toka jana mara baada ya kutamatika kwa game ya Young Africans ambayo ilitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao matatu. Kukawa na taarifa ambayo inaonekana kuzaga sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Jonathan Ikangalombo mwenye miaka 22. Siku ya jana aliomba uongozi wa klabu yake kusafiri kuja Tanzania na mke wake kutembea, na hii ni kutokana na yeye kutokuwa sehemu ya mchezo na kutumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Nafahamu mipango ya Jonathan Ikangalombo kuja Tanzania ilishaandaliwa mapema. Jana jioni baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania, winga huyo linki za vilabu tofauti tofauti zikaanza kuzungumza naye ili kuangalia uwezekano wa kupata saini yake dirisha dogo. Lakini moja kati ya watu ambao wanatajwa kwamba wana mazungumzo naye kwa ukaribu ni Young Africans. Huenda Young Africans wameamua kuongeza nguvu katika upande wa winga ili kuja kusaidizana na Max Nzengeli. Ikumbuke kwamba hitaji hili limeletwa rasmi na kocha wa klabu hiyo, tunazungumzia Sead Ramovic, mara baada ya kuona kuna mapungufu katika upande wa winga, na tunatazama wazi kwamba kwa mfumo wa Sead Ramovic mara nyingi sana amekuwa akitumia akianzisha mashambulizi kupitia kwa mawinga. Kwa hiyo inatakiwa apatikane winga ambaye atakuja kusaidizana na Maxi Nzengeli. Bana, endelea kuwa pamoja nasi katika update nyingi zijazo, lakini nikukumbushe kwamba kama ndo unajiunga nasi hapa ni HNT Media, kama ndo kwanza huja subscribe basi umepitwa na taarifa nyingi. Nikusihi kwamba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni iruhusu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejipatia wakati mzuri wa kuwa unapata taarifa kila tunapokuwa tunakuletea update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku kila wakati, mara tu baada ya kuhappen na kutenda katika mitandao ya kijamii na hasa kunako klabu yako pendwa ya Young Africans. Endelea kuwa pamoja nasi, comment yako ni ya muhimu sana. Pia hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika update zijazo ili kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri mwanafamilia wa HNT Media ambaye unagonga like zako hapo. Sisi hatupitwi na kitu chochote na hatuachi kitu kipotee.